Haya, asante kwa taarifa nzuri. Wacha tusonge mbele kwenye taarifa nyingine ambapo shirika lisilo la kiserikali kutoka Amerika la Conservation International linalohusika na masuala ya kimazingira limejitolea kushirikiana na serikali ya Kenya katika kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa. Akiongea wakati wa mashauriano katika chuo kikuu cha Arizona yaliyohudhuriwa na Rais William Ruto, mwakilishi wa shirika hilo Will Turner alisema kuwa litaendelea kuwekeza rasilimali za kifedha na usaidizi wa kiufundi katika juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa anga hapa nchini. Rais Ruto pia alialika kampuni za kiufundi za Amerika kuweka ama kuwekeza katika jiji la teknolojia la Konza humu nchini. Tazama.
Serikali ya Kenya inatafuta washirika kwenye azma yake ya kustawisha taifa kupitia kuimarisha matumizi ya dijitali. Rais William Ruto wakati wa mazungumzo na sekta ya kibinafsi, wasomi na wawekezaji, alielezea kujitolea kwa serikali kuchukua hatua makusudi za kuimarisha mfumo wa dijitali na kuboresha nafasi yake kama kitovu cha matumizi ya dijitali katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Rais Ruto amesema Kenya imejibidiisha kukabili mabadiliko ya tabia nchi kupitia dijitali.
Kenya has always, and more specifically at COP27, we express our commitment to leverage on every available tool, including technology, to tackle the climate crisis.
Aidha, Rais alizikaribisha humu nchini kampuni za dijitali kujinufaisha na nafasi za uwekezaji katika mradi wa jiji la dijitali la Konza.
My task today here is to express and signal our commitment to lead the world in this new dispensation and to reiterate that Kenya is open for partnership and business. I invite US tech firms to pursue the emerging investment prospects in the Silicon Suburb in Konza. There are many lessons we can all draw from Silicon Valley and the Research Triangle, which will make Konza City a success story.
Makamu wa Rais wa kampuni ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira Will Turner amesema Kenya ina uwezo wa kuanzisha miradi ya kukabilia hewa ya kaboni na kupunguza gesi zinazoathiri mazingira, hivyo kuimarisha juhudi za uhifadhi wa mazingira.
Conservation International commits to partnering with the government of Kenya and will continue investing financial resources and technical assistance. We commit to working with Kenya's Ministry of Environment and Forestry and other stakeholders to establish a nesting framework which will unlock greater investment in climate finance, supporting Kenya's people and securing Kenya's place as a climate leader.